Wagwan wagwan wadau, siku zote unajua naambiaga mimi usiponiita mhenga sijui unataka aje. Na hii DSM Media tunakwanga juu siku zote, hatuko chini kama ex wenu. So tumekuja na show ingine deadly, nilikuwa nimwambia tunaintroduce kitu kingine safi, Dunda na Wasanii Show. Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Leo tunakula nyama live, hatukuli na wapishi.
Nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu. Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima. Nakupenda siyo siri, na unajua shahidi Mungu wangu. Fundi wa raha zangu ni wewe daima. Harusi tufanye na wewe, uwa makucha tuishi kwangu. Watoto fanani na wewe, lakini macho wachukue zangu. Tuishi tuzeke na wewe, nikifo zikwe kando yangu. Kwa macho yangu ni wewe unanifaa. Takupenda mpaka siku watanizika. Nauliza umekuwa wapi, we mpenzi wa roho yangu? Umekuwa wapi, we mzazi wa watoto wangu? Umekuwa wapi, ewe mboni ya macho yangu? Kwa macho yangu ni wewe unanifaa. Takupenda mpaka siku watanizika.
Wa Napambika sana vile ukiwa nimejichora Supazona figa shape chupa ya Coca-Cola na stop touch touch kuna vile naning'ora manikute begi juro yangu shaipona basi go down go down go down down, go down, down, go round, come here, go round, go down, down, turn around, basi baby girl, go down, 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 baki shake it down, zifanye basi go down, go down, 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 go down, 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 go down, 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 hadi shike ground. Nataka kusikia papa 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 ni kama unapiga makofi, turn around girl, mkono kwa magoti, pa bend, wine, drop it, pa clap, pass this game, pa zi separate na just cooperate, mami na hiyo kiuno itafanya kulipe rent, zi separate na just cooperate, mami na hiyo kiuno itafanya kulipe rent, ni babili babili zina
Siku zote unajua wahenga hawakukosea walipotema utemi huu. Subira huvuta heri na ukweli wa methali basi ulishadhihirika dhahiri shahiri, nami hapa sina budi kusadiki. Mlikuwa mmengoja kwa hamu na gamu, eti Dunda na Wasanii itafika lini? Leo ndo ile siku, mtufuatilie hadi tamati. Tumewaletea wasanii ambao mlikuwa mnaulizia pale comment section. Tuko nao hapa moja kwa moja, tawacheki. Wako na stories zingine deadly deadly, na wahenga pia walituambia kwamba simba mwenda pole ndiye mla nyama. Leo tunakula nyama live, hatukuli na wapishi. Tufuatilie hadi tamati. Da, tupilia pote.
separate na just cooperate, mami na hiyo kiuno itafanya kulipe rent, ni babili babili zina wobble wobble, nabambika kisi juggle juggle, vitu babili babili zina wobble wobble, nabambika kisi juggle juggle, nabambika sana vile ukiwa nimejichora Supazona figa shape chupa ya Coca-Cola na stop touch touch kuna vile naning'ora manikute begi juro yangu shaipona basi go down go down go down down, go round, come here, go round, go down down, turn around, basi baby girl go down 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 down, baki shake it down, zifanye basi go down go down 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 down, go down down down, go down down down, girl, shake it down, girl, your body majestic, ukiinama mambo inakuwa hectic, shakupea tick 'cause you look it so sexy, you physically fit girl, bend down set it, ndo najiuliza ulishuka kama mana mulizaliwaga hivo, na hiyo zigo na rosa kwa na maringo, mali unapita kila mtu anavunja.
Hi guys, it's your girl again, Brainees Talented, nyota mwenyewe ndani ya DSM Media. Guys, show leo imekuwa moto, imekuwa mbaya. Dunda na Wasanii imekuwa mbaya guys. Guys, nifanyeni tu favor moja, subscribe, like, share and comment to DSM Media. Follow their TikTok page, Instagram, Facebook. Please guys, mkifanya hivyo ndio follow back. And guys, na mkishafanya hivyo mwende mnifollow mimi kwa TikTok yangu Brain is Talented, Instagram Brain is Talented, YouTube niko na YouTube mbili guys, Brain is Atieno TV where you'll get my movies, yeah, na Brain is Talented pia msubscribe, like, share and comment. Na naweza penda kusalimia my mom Caroline Cheng Ahenda. Naweza penda kusalimia my big mom Sarah Kungu. Nasalimia pia my role model Kolo Blue DC, Nyota, Dancer Lucy. Yeah, na my family nawapenda sana guys. Na Brainies Empire, nyinyi wote nawapenda. Thank you guys.
Wagwan guys, so you have Liz here. Leo tumekuwa na show DSM Studio, tumekuwa na interview imekuwa kali. Kama hujaifika huku watafute. So pale YouTube wa follow, wanajiita DSM Studio. Pale Instagram, Facebook wa follow kila mahali. Alafu as for me, pale TikTok ni follow najiita Liz. Instagram bado ni Liz, Facebook ni Liz, everywhere utanipata najiita Liz. So the day was nice. So shout out kwa DSM Studio. Alafu pia ningependa kusalimia my mom Caroline Akinyi Maliuko. Thank you for your support. My sister Jacqueline, thank you for your support. And also I would like to say hi to my brother na kila mtu pale nje. Nimewasalimia. Alafu pia before nisahau, big up kwa Sarah Kungu mali huko. Much love. Nawapenda sana.
Hi guys, wagwan wadau, it's your girl Karembo in caps lock, yani in capital letters. Da, imeenda. So guys, leo nilikuwa DSM Media, had an interview. Kai, this one was lit. I will urge you, viewer, unanifuatilianga, my follower, watu wangu wa TikTok, you know Karembo, you know Brainis, you know Liz. Guys, come watch this, subscribe, like, share, comment. Usisahau kucomment luku yangu mwanzo, usisahau kucomment kama luku ilikubamba, jibambe nayo jamani da.
Okay, so Liz, wakati wazazi wako wali realize that you can dance because ulijulia kudance high school ama ulijirealize venye Brainies amesema yeye alijigundua huko nyuma, so wewe pia ulijigundua ukiwa high school. Reaction ya wazazi ilikuwaje? Specifically mom na dad, familia.
Okay, let me start with my mom. My mom was alishtuka akaniuliza, "Are you sure una dance? Na venye umekuwa ukicomplain watu wanasema wanakubody shame nini nini," and I'm like, okay mom, hata watu wakiongea, mimi I know myself, so sitajiekea hiyo mindset ya ati juu huyu anasema I can't do it. So akaniambia nifanye aone. So akaona nimeanza, akaniambia the progress is nice. Na by that time my dad hakuwa anajua, alikuwa anajua niko na talent ingine apart from dancing. So hiyo dancing ni my bigger sister ndo alikuwa anaifanya, of which sahii I'm doing it hadi namshinda sasa, ameacha.
Wow. So that's great.
Yeah.
Na hiyo tu akiendelea kuongea hivyo, mtu akaniambia ati tell her congratulations because actually the talent is lit. Ni dance yake hapo mbili tatu anafanya kazi safi. So na pia mtu anauliza hapa, Karembo, can you please answer the same question, sababu wewe umesema watu wakikusikia wanaona tu energy. Wazazi wako wali realize una dance ukiwa age 1 ama?
Hehe. Problems. Okay.
Ilikuwa balaa bin belua.
Wahala. Acha niseme tu ni wahala. Okay, me at first hakuna mse alikuwa anajua na dance. Nilikuwa mdogo design hadi hawezi sema huyu anaweza dance. At first kuna hii wimbo ilikuwa inaitwa kama hata chini kama you know that song, right?
Yeah, sure.
Hey.
And in fact you'll dance for us that song kama umeikumbuka.
Hapana, hakuna kudansa hii. Inaleta flashback. Okay. So yeah, me at first nilikuwa mdogo hadi sijui nilikuwa na miaka ngapi. If you can see on TikTok kuna tutoto tudogo. Mi nilikuwa mdogo kuwashinda. So roadshow ilicome home. So you know watu wa roadshow. Siwezi sahau ilikuwa Safaricom.
Yeah.
Ilikuja home. So kuja home, nani anaweza dance? Nikainua mkono. Alafu nilikuwa mfupi, so hawanioni. Wakakataa kuniona. Nilipanda stage. Kierere, nilipanda stage. Nikapanda stage. Unaitwa nani? Karembo. Unataka kudance wimbo gani? Kamata chini. Ai, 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 ai. Hapo ndo sasa sijui mi kierere tu ndio ilinipeleka tu hapo juu. Alafu zile vitu nakanga hivi naona watu wakifanya, so mi nilienda kufanya kenye naweza fanya hapo juu. Kusema kweli nilikuwa mdogo, sijui nilikuwa 4 ama nilikuwa 3, sijui, lakini nilikuwa mdogo. So kutoka nipande hapo juu, nilipandanga juu kwa lori nika dance. Kutoka hiyo siku area mzima ikanijua Karembo. Nilikuwa road show ikikuja home, nani anaweza dance? Karembo. Nani anaweza dance? Karembo. So mi nilikuwa tu ni confidence tu, ni kama nimezaliwa nayo.
Wow, that's great. So inamaanisha talanta pia mtu anaweza zaliwa nayo.
Mi yangu ni ya kuzaliwa.
Guys, hadi pia mimi ninakuwa na talanta chini ya maji, yani talanta fiche guys, walai. So Karembo, how was the feeling wazazi wakati walijua umepanda kwa lori ukadance? Because most people believe that ukipanda hapo unaweza kuwa abducted ama unaweza enda na hao watu, and they believe that maybe umefunzwa tabia mbaya hapo juu kudansisha watu.
Let me surprise you. My mom hakujua hiyo day. At ya day one hakujua.
Wow.
Juu nilitokanga hapo juu nikapewa 500. 500 ilikuwa pesa mingi. Ilikuwa Safaricom. Nikapangwa 500, ilikuwa pesa mingi sana. Hiyo pesa nikapelekea mamangu, nikadanganya mamangu mimi nimeokota. Nimeokota karibu na Naivas. So my mom alisema tu ameokota, like hakushughulika nayo sana. Kanipea ka 10 kena nikanunua, tulikuwa tunaita ABC. ABCD, nikakula, story kaisha. So the next ilikuanga nini ya pembe, unga, I think ni unga ya pembe. Ilikujanga tena home road show. Sasa kibahati mbaya nikiwa kwa nyumba nilisikia wimbo nikiwa chini na niko na mama yangu kwa nyumba ameniambia usiteremke hiyo stairs. Sasa nikiwa hapo kwa nyumba nikasikia ndio hiyo makelele nje. So nikatoka. Mamangu venye aliona nimetoka akajua huyu mtoto anaenda wapi na nimemwambia asiteremke, akanifuata. Kunifuata kufika hapo chini wanasema nani ata dance? Si kila mtu akasema Karembo. Si nikapanda, mamangu hapo ndo alinionea hapo. Akaitwa na majirani, kuja uone mtoto wako ana dance. Tukapangwa bundle ya unga, sitaisahau. Bundle.
Wow.
Hapo ndio sasa mamangu alisema pia kesho akikuja udance. Kesho akikuja pia udance. Sema eh. Sasa kutoka hapo nikajulikana mimi ni mtoto wa road show. Sasa Sprite nakuja na dance, wananipea Sprite na plus tena wanapea mamangu do.
Wow.
So kutoka hapo mamangu akaonanga matunda.
Oh. Akaona hii kitu inalipa. So from there mama akasema, ah, hata sasa hapa chapati tutakula kila siku, hapa soda tutakunywa Sprite kila siku, na Safaricom tutapewa data kila siku. Guys, wazazi pale una mnatupa talanta. Hadi pia mimi usikini nilikuwa nayo talanta walai, ni ile roadshow ilikuja hivyo wakakataa nisiingie. Sasa unaona sasa niko hapa, wewe ulipata ni eh. Na hizo enzi nasikia 500 ilikuwa pesa mingi hizo enzi.
Mingi.
Sana.
Eh.
Eh, walai. Kwani mnamaanisha sasa hiyo 500 imelose ni ama?
Unga ilikuwanga 80 bob.
Unga ilikuwa 80 bob.
Eh.
Sasa hii kwani imefika ngapi? Unajaribu kuambia nini Rais Ruto bana?
168 ama ni 180.
Ruto kwani ume
Najua inategemea hadi ni gani.
Inategemea ni gani?
Eh, hadi sasa mnajua type ya unga at this age walai.
Eh.
Iko yenyewe mmesema eti kuna time mtu hujigundua.
Ni mbaya.
So kwa mimi naomba tu Mungu nijigundue hadi nijue type ya unga. Mimi najua tu mahindi pale huko ina mahindi kutoka ushago. Anyway, Brainies, sasa tuko kwako. Watu wameniambia hapa eti hizo questions umeuliza Brainies alikuwa na hepa. Hope this one atajibu. Kuna mtu anauliza what has
Kama no.
wanasema hatujamzoea hivi sababu ukiangalia movie zake hueleza sana.
Kama
Hii swali aeleze vizuri because I am one person mwenye nimepitia hii swali na pia nataka kujifunza kutumia hii swali. So Brainies, mtu anauliza ni wakati gani ilikuwa ngumu kwako hadi kufikia saa hii, hadi ukafika mahali una feel kustop?
what?
Apewe serviette.
I need a hug.
Yenyewe ilikuwa ngumu, so hope mnaenda ku learn from the story anaenda kutupea hapa juu. Inakaa ilikuwa uchungu hadi pia mimi ni sawa tu.
Mambo na movie, dance.
Wamesema
Aki nimepitia guys, you don't know. Acha niekee chini.
Acha nikushikie basi.
So enye like enye nimepitia sana, acha niseme film. Yo, hiyo kitu si rahisi. Ndio uone movie imeingia hivi kwa YouTube. Ah, guys, sio rahisi. Acha tu niwaambie. So nakumbuka ilikuwa hii day ya sijui ni 2018. 2018 ndo Maria imeanza.
I think so. That is Maria Wakita. Nilikuwa na at that nilikuwa bado hiyo siku nilikuwa sasa ndo nilikuwa nimeanza kutojisahau, kwanza kujisahau sahau hivi.
I think ni 2018, but siko that sure. So mi nakumbukanga mi nikiwatch Maria akiwa dem, like alini inspire sana sana, like nilitakanga nikuwe kama yeye. So nikiwatchingi movie zake sikuwa najuanga ati kuna producer, kuna director, kuna script writer, unaelewa? Kwa film mi nilikuwa nafikiria like yeye ndo everything, yeye ndo everything kwa hiyo movie, hivyo ndo nilikuwa nafikiria. Then mi sikuwa nasomanga hizi vitu za mwisho hizi, inaitwa aje, nimesahau. Kuna hii yenye movie ikiishanga, sijui inaitwa credits ya sikuanga naangalia. Nakumbuka nilikuwa age 14, sitaisahau. So mi niling'ang'ananga sana hadi nikapata namba ya Maria. Mi hadi siwezi eleza nilipata aje, sijui, ni God tu. Like mi nilikuwa nawatafutanga, eh? Nawatafuta, naenda hadi mahali walikuwa wana shoot hizo movie zao. Then sikuanga najua bado pia ati Rashid ndo nini, si nimesha explain, like sikuwa najua hizo mambo za director nini. Nilikuwa natafutanga hao watu na nimepoteza script, eh? Nani hauna fare, lakini unasema utaenda hapo mahali wana shoot, nitaenda. Saizi hadi hujui ni wapi. Like tu hiyo enzi kuwatafuta, kutafuta hao watu wenye like wanaweza nishutia movie ndo ilikuwa like ngumu ngumu kabisa, na nimepoteza script mob sana, of which ni painful na very important scripts. Kuna yenye hadi nishaiona imeshutiwa, but it's okay. Ushaona hivi kitu kwa screen ukasema hii ni yangu, walai ni yangu, amechange tu jina. Hapa ilikuwa Brain, ukachange tu Rosie. Ushaiona?
Nishaiona kitu kama hiyo. Hizo ilikuwa mbaya, ni mbaya, najua ni mbaya. So
Yeah, so ni hizo tu, na bado sasa hadi napitia. I need a producer, Jerry.
And DSM Media tuko na producer wengi hapa, so kindly pia ukitaka pia DSM Media tuna shoot movies, we have many producers here and our own producers pia wana shoot hizo movies, scripts wana nini, and I trust DSM because hawapotezi anything.
I need a producer.
Sinajua inauma kuona script yako imepo, actually uone script yako umeandika mwenyewe alafu unaona mtu ameshoot na wewe mwenyewe hujahusika. It's very painful. But
Ama acha hivyo, like unaenda kutafuta mtu, uko sure atakuwa hapo, then ukienda unamkosa. Kai guys, nimepitia. Kai, ndio nifike hapa mahali niko. Ni God.
Atakuwa ananunua gari, mnasema eti mamake ameingia mahali, ama mnasema eti ameosha Simiyu Junior pale. Na Simiyu Junior, I know he's sleeping wherever he is. And like ni God, ni God actually siku zote. Na kwa wale viewers wenye hufuatilia Brainies, mtapata most of the time hupenda kupost ni God, si ndio? Hiyo ni comment section na pia napata hapa.
Yeah.
Actually that's the girl mwenye anaweza eleza mambo kuhusu God sana, because every time utaja God asikuja akanunua gari mkasema ni mbaba mahali zi simona tu tuko hapa na yeye mhengaji hapa, kwani nakaa mbaba nikimsurprise na gari, guys, msishangae.
Exactly.
So
By the way, guys, sorry. Kwa hiyo mambo ya God, aki mimi napenda aki God wewe. Unajua like hii script yenye niliandikanga like nikitaka kuwa kama Maria, script ilikuja through nini? Vision.
Like kuna uta script.
Yeah, naota. Then nikishindwa kuendelea, imagine I'll pray iende, like nashindwa venye nitaiendeleza.
Nairudi.
But nikilala itakuja venye nitaendelea.
Walai unaweza
That's why nasemanga ni God. 'Cause unajua niliomba Mungu nikasema, Mungu, nataka kuwa kama huyu Maria. Nataka movie, nini, siku moja nitoe movie kama hii, hata more than ile, ikue better than hiyo. Yeah. That's why nasemanga ni God.
So sasa unaweza ona maisha yangu walai. Usiwahi ota maisha yangu walai. Viewers, mmesikia hiyo. Ye hadi Bieni kitu haimfanyikiagi. Yeye anasema hata kama ni script huwa zinamkujia tu kivision. So enyewe ni God. So Brainies, This question imekuwa pia kiran kwa ni yetu sana because umeongelea hiyo ni. Can you tell us when things were that low, ni nini ilikuwa ina keep on moving? Because umesema yenyewe umekapitia ndio still unakapitia. Nini imefanya ukikeep on kujiambia tu yenyewe kuna siku itajipa?
Ku keep on moving. Acha kwanza nikwambie first thing. Mimi ni ule mtu wa naweza give up sasa, lakini kesho nikiamka asubuhi tena niko sawa. Ushaona mtu kama huyo? Mi ni mtu kama huyo. So kitu yenye ilituma nika keep on kumove ni juu nataka talanta yangu ionekane. Then mamangu alikuwa on support. Hiyo ndo kitu yenye ilituma. Then maombi. Hiyo ndo kitu like imenisaidia sana. Maombi ya mamangu first of all. Hiyo ni kitu yenye imetuma najuanga nitafika pale.
Wow.
Yeah.
That's good. Na huwa naambia watu msikuje mkaniona kwa line ya kuingia mbinguni mkashangaa ati ah, mbona mhenga ameingia mbinguni. Oh, mama naomba, oh, mama uniombea, oh, mama uniombea. Venye anasema mama yake anamwombea hapa. Najua watu mkinipata mbinguni mtakuwa mnashangaa, lakini wazazi pia yenyewe mtuombee, si ndio? So niko kwa Liz. Liz.
Yes.
Umesema ukianza hiyo dance mamako pia like alikuwa kwanza kuamini ile anasema watu wanakubody shame nini. So utapata watu wengi, mtu ako na hiyo tamaa ya kudance, ako na tamaa ya kuact, ako na tamaa ya kufanya kila kitu, but because anaona jamaa umbile ama nini anafanya, anasema ah, hii kitu siwezi fanya, acha tu iende hivyo. So mostly people underestimate, watu wako underestimate because of how you una appear na pia maybe of your age. How have you handled it so far? Like umehandle aje?
Okay, hata hivyo venye nimesema nilianza kudance high school. Bado nilikuwa nime give up cause unaona kwa hiyo modern dance si kuna kwanga na watu wako na different kind of mwili. So unajipata ni wewe peke yako uko na mwili kubwa, so uko like nitaweza kweli? Alafu pia hiyo watu kuongea nini nini, so of which ilikuja ikafika hapo time niko around form 3 form 4 hapo nikikaribia kumaliza shule, ndo nikasema hii ni talent, ni kitu itakuja inipeleke mahali. So nikasema hata kama si shule, huku nje ndakuja nifanye. So naifanya saa hii and bado nataka niende mbali, ni go far, bado sijafika mahali natarajia.
Umesikia anataka kwenda mbali na utaturudia kweli ukishaenda mbali. Tunaweza kusupport uende mbali na uendangi ukienda usiwahi
Mnisupport. Mtarudi. Mnisupport.
Yeah, someone anasema eti au tunamsupport aende mbali na asiwahi rudia Brainees. So utawarudia kweli?
Nitawarudia. Mbona niwaache? Ai, siwezi waacha.
And someone is asking me, Liz, unaweza tetea kikundi. Nyinyi mko kama team ama kila mtu anafanya kazi kivyake? Because msaidie kujibu hiyo.
Ati tuko kama?
Mko kama team ama sababu tumeona pale kuna Brainees Empire, kuna Brainees Talented. Actually sasa hii umekuwa ni social media jina yako imetembea sana and I'm seeing your group of three. Wakati watu walisema wanataka kuwaona, actually pia waliwataja watu watatu.
Yeah.
So ni mimi sijui ama ni kuna some of my viewers hawajui how you people work. Mko kama team ama uko kama brand tu ama unaweza tueleza zaidi?
So guys, first of all acha niongelelee sisi. Tuko kama team but bado haijaanza ile officially. Yeah, na sidhani kama niko allowed kutaja the nini jina ya team. Si ndio? Sidhani. Cause ni kitu itakuja kama surprise, hata nishawaambia. But tuko kama team. Yeah. Lakini bado haijakuwa ile officially.
And okay, that's great.
Yeah.
All the best. DSM Media will always tell you all the best. Na wakati pia mtaanza, pia tunaomba pia kama mnaweza tuhusisha as DSM Media pia tukuje angalau pia watazamaji wetu waone kama tume shoot in one of your movies, tunaweza hata shoot because nyinyi DSM Media we also support young talent.
Thank you.
That's why tuko na Dunda na Wasanii. That's why tunaambia pia watu huko nje kama kuna msee ako ni msanii uko na unataka support, unajua kuna watu wanataka hizi support za kushutiwa venye umesema hivyo. Imagine hiyo time ungepata hiyo support ya kushutiwa movie, I'm sure sasa ungekuwa unashinda huyo Maria, lakini because hizi talents zinafichwa zinakanyagiwa chini, that's why Unaona hizo vitu kama hizo zinakufa.
Kwanza mimi.
So I'm going to Liz.
Oh, kuna kitu yenye umeuliza yenye sijajibu. Sitaki watu waseme na epa epa nini questions.
Okay.
Umeuliza about Brainies Empire. Brainies Empire ni like, ndaeleza aje? Acha kwanza niwape story guys. Shida yangu inakuanga kueleza. Ndio maana sipendi interviews.
Guys, chai ndio hiyo imefika, chai ndio hiyo sasa. Mlikuwa mnaniuliza chai inatoka wapi? Brainies anatuletea chai moto.
So mimi nilikuwa naishi, like tulikuwa tunaishi Umo before tuhame mahali tunaishi saa hii. Sa Umo kuna mahali panakaanga like ghettoish ghettoish, but si sana. So kuna hawa watoto walikuwa wananiona mtandaoni, like venye amesema jina yangu inatambaa sana social media. So wako like, "Aki Brainy, tunataka kudance, hatuna pesa," juu like kushoot video moja inakuanga 50 bob. "Aki Brainy, tu support." Hadi mzazi anakuita. Then hapa kwa social media watu wanakuonanga wanafikiria uko na pesa, wakajua venye tunasuffer.
Right.
Waambie.
But si sana, si sana.
Don't mind guys. We are trying.
Hadi mnani discourage na vile nilikuwa na talanta fiche walai.
Wewe.
So umesikia umesema industry ya film ni kuteseka.
Yeah. So hao watu wako kwa like, "Aki Brainy, tunataka kudance." Then watoto wengine ni watu wenye nimekuwa nikiwaona wakiwa wadogo class 2 3, unaona. Na hao watoto hawana pesa. Hawana hata like dress code hawana. That's why utaona kwa video zao wako tu hivyo. So like mi, hadi wazazi wananiambia, "Aki, wewe ndio tegemeo, sijui nini," unaona. So mi nikasema sasa nitafanya, Mungu wangu, nitafanya nini? Mi ni ule mtu niweka kila kitu kwa God. Kila kitu. Hata kama nimecrushia mtu ndaeka kwa God.
Umesikia walai ka.
Kila kitu.
Sasa kumbe ndo nashangaa mbona maisha yangu inanyoka, kumbe niko kwa God walai.
So like tu nikakaa hivi chini, unaona Mathare Kids. Mathare Kids nimewajua hadi kama bado si wayuko hapa venye wako sasa, hadi kama wana account, unaona. So nikapiganga tu hiyo picha. Nikasema, "Ah, acha tuanze." Then niko na simu poa. Niligiftiwa na my big mom. Thank you so much, big mom. I love you so much. Niligiftiwa na my big mom. So nikasema, "Ah, acha nikuwe nikiwashoot na simu yangu cause iko na quality poa." Alafu tena wakataka kuleta ile vibe ya Mathare Kids, unaona. So hivyo ndo Brainies Empire ikakua. Brainies Empire Club, cause tunafanya anything concerning art. Yeah.
And this reminds me of my producer anasema pia anauliza hapa eti ako na talanta ya kutoa, yeye anaweza kutoa spoken words. Pia hiyo, kwa hivyo umesema concerning arts, pia hiyo ni art ama hiyo ni
Yeah, hiyo ni art. Antafute nyuma ya tent.
Lakini akikuja huyo jamaa msimuingize hapo. So huyo jamaa uzima ndoto za watu sana.
Ni mwiba nyota.
Yeye anaiba nyota. So Liz, so ulikuwa unatueleza wakati ulianza like okay, wakati watu ulisema huko nyuma watu walikuwa wanakubody shame, kwa nakuambia hizo mambo. Bado tuko hapo sababu na kuna mtu hapa bado anataja Brainies, lakini sawa, hiyo itamkujia tu. Wakati watu walikuwa wanafanya hivyo, hakuna hiyo siku imefika mahali hadi ukasema yenyewe hii talent nayo acha tu niache?
Kuna time ilifika hadi nikalia nikasema sitaki.
Tuambie sasa, hiyo ndio watu wametaka kujua. Kuna mtu anataka kulia mahali. Someone is saying I want to cry with these strangers.
Okay, so hiyo time tulikuwa tumefunga shule. So nilikuwa naona watu wana dance tu kwa barabara. Nikasema acha niende niulize wanafanya aje ndio mtu wa dance. Si nikaongelesha tu mtu mmoja hapo nikamwambia naweza shoot. Nikaingia nikadance video moja nikatoka. So after ku dance nikasikia watu wengine hapo kando wakiongea ati, "Oh, huyo ako na mwili mbaya, sijui nini nini, amejiforce kudance." Nilitoka hapo nikaenda home nikalia nikasema, nyewe kama nyota si yako
Uko mbaya, uko mbaya.
ni mbaya. But sasa nikaongelesha sister yangu. By the way, sister yangu ameni-inspire sana. Mali huko nampenda sana.
And her sister anaitwa nani? Pengine tunaweza tu Jackie, wherever you are, our brotherhood is happy for you here and sisterhood penye wako pia wako happy for you.
Anaitwa Jackie.
Tumefurahia sana because kama sio wewe hatungekuwa hapa na yeye, ama aje Karembo. Karembo ananiambia pia nataka hapo nikaa nataka kujifungua roho, lakini sawa tu.
Hapana.
Amekuwa akini advice, ananiambia usisikie mambo ya watu.
Nikamsikiza tu mpaka saa hii. Yeah.
Wow, that's great.
So kama si yeye, ningekuwa nisha give up.
Lakini
So saa hii ni yeye na pia my mama ananiambia endelea, do it.
Wow, that's great. Na kuna mtu ananiuliza hapa. Hii ilikuwa itaendea Brainees lakini utajibu baadaye. Kwa anasema eti Brainees venye ameeleza anakaa first born kwao, ni ile tu sina lawyer. Hapa DSM hatushiki mtu, hatubagui mtu kindly. Iwapo utasema kitu kama hatutakushika. Najua atajibu hilo swali lakini acha tufike kwa Karembo naye atueleze. Karembo. Karembo, sasa tuko kwako. Mpe mic kidogo. Karembo nataka ajifungue roho kidogo hapa. Your talent in often like imeface a special kind of pressure. People wanakulimit, walikuwa wanakulimit juu ya age. Mtu alikuwa na kasi sijui kama umepitia hiyo kitu. Umesema unapiga 180 hivi. Mimi nikikuona hivyo singejua. Like lazima hata unaona singejua, unaona sasa. So how have you handled this watu ku underestimate juu ya age? Because umesema wewe ni mdogo na pia hata cameraman najua baada ya hapa pia tutaangalia kama kweli wewe ni mdogo ama na, I know, I know you.
Hey, I'm old. Guys, let me make these things clear.
Yeah.
Mi ni mkubwa wa Brainees.
Huh?
Aambiwe jare. Mi ni kai.
Watu wote.
Mi actually ni mkubwa wao wote.
Wewe ni mkubwa wao.
Trust me you. Yeah.
So wewe si myang, ni mwili.
Ni mwili na nikataa jamani. Ni mwili
Eh.
Kama imekuchanganya.
taki.
Okay.
Hey, ni mwili tu ni taki jamani.
Oh, so my viewers, sio mimi nimechanga. Kumbe mmechanganyikiwa juu ya story yake akiwa mdogo. Lakini acha tu atueleze. Hii journey imekuwaje because nasema mwili imekukataa. Pia ukituambia unapiga acrobat pia unajua kuna zile mwili zinakubaliwa pia acrobat. Nikaa uniambie Tibreni sasa kwa acrobat. Unajua yezi.
Nafanya acro. Show off ndo sipendi.
Eh. Wa.
Yeah, so okay. Kwa mapana, mafupi na marefu na ma east na ma west. Okay. We, journey haijakuwa rahisi. I can tell like art kwanza when you're doing everything. To me I sing venye umesikia, I do acrobat. Nilikuwa hadi script writer. Trust
Endelea tu.
tukatama.
Endelea, endelea, endelea. Tutakata.
Okay. So, journey haijakuwa rahisi. Doing everything like ni Karembo. You want people to know your name. Una do everything. I sing but covers. Imefika time naandika wimbo zangu but sina ile support ya kuachilia wimbo. Sina do ya kwenda studio niachilie wimbo. I write a lot of songs. I do a lot of spoken word. Na mentor wangu wa spoken word ni Raf Mshairi, King mwenye crown ya kitenge. Yeah. Raf Mshairi and Poet Andrew. Hao ndio my mirror when it comes to spoken word. Pia YouTube nilikuwa pia mimi nilikuwa naandika scripts. Actually, role model ndio huyu hapa. Alini-inspire nikaachilia movie mbili, but movie moja ilikuwa on the way kutoka, then challenges ikakuja ikaangusha. But pia YouTube wasa walikuwa wananijua ka The New Girl. That was my first movie. Inaitwa The New Girl, Eilah TV. Before nifungue Karembo TV, ilikuwa inaitwa Eilah TV. Eilah is my name, Eilah, Eilah. So pia nilikuwa naandika scripts. Same, mi naweza kuambia pia mimi nilikuwa na put God first. Brainees alinifunza the best way. Nilikuwa nakaa hivi chini naambia God, yes, nataka kukua kama Brainees, nataka kuandika, nataka kukua someone great. Like pia mi nikuwe na movie, napenda kuact, mi ni dramatic. Hadi slogan yangu inakuanga drama queen. Like napenda drama. I want to come up with something. Naambia God, God, kama uko na kitu ya kuninenea na kuomba nijie.
And someone is telling me here that hope hizo drama zinabaki tu kwa movie, si dramatic hadi kwa real life situation.
Calm down, relax, calm down. Hold it. Enjoy the show.
Nimekanyagia.
So yeah, so mi nilikuwa nataka come up with something great. Like yeah, so nikasema hebu nikae chini, nilale tu, God ataninenea. Nililala, idea ya The New Girl ikakam. Those days nilikuwa na manager, so nikamwambia Niko na idea hapa ya movie, I want, let's try it. Na kutry ilienda. Trust me you, hadi nilishtuka. Nilionanga hivi after one day and I'm like, God, may your name be praised. Like, mi siku expect ilini push. So yeah, tena kwa acrobat kuna time nilikuanga na mwili kubwa, yani nilikuanga
So unasema pia tunaweza punguza mwili.
mafrumbanya.
Ulikuwa na najua my producer penye yako amesmile because that's what he loves.
Wa. Okay, so mi wase walikuwa nasema, "Hey, ushaiona elephant ikifanya soma? Ndio hii hapa." Lani comment section walikuwa wananiingililia and I'm like, ama niache.
Huwa mna feel aje by the mkisoma hizo comment section alafu mtu amekuingilia?
At first
Because huwa naona mreply lakini niko sure mna
ina hit, but when you come and realize like they build you, bila hizo comment section mbaya mbaya,
So mtu akikwambia,
Tushazoea.
bila comment section mbaya video iendi.
unajua mtu sasa at that time mtu anakwambia tuko na wewe hadi upasuke. Unaona vile ulikuwa umenona hivyo.
Mo alikuwa kwanza alikuwa anasema mi yangu mostly ilikuwanga ya kuimba.
How do you feel?
Kuimba ndo alikuwa ananiingililia vibaya.
Yeah.
Ya, you know, mme witness. Ya kuimba walikuwa wananiingililia vibaya. But trust me you, hiyo kuimba ndo ilinitoa 2K followers mpaka mahali sahi niko because ya hizo comment section mbaya. Naangalia hivi nasema, "Hey, simu ingine atupe kama hii inafanya watu wanakaa simu ingine atupe kama hii," and I'm like, yeah.
Okay.
So challenges zimekuwa mob. Support unapata, yes, mama anapenda kenye nafanya, but ana hiyo funds za kunipush, so inabaki naenda huko nje streets nang'ang'ana nang'ang'ana na dance nipate kaso nichukue video, mpaka time nilikuja nikapata manager. Actually mi sikuwa na TikTok account, nishaenda hadi complain, nikaambiwa, "Ai, mbona hadi una YouTube account?" And I'm like, kai, mngejua YouTube si shida, shida ni videos nani ana shoot, pesa ya kutoa videos na iko wapi? Hii video yako LD ilikuwa tamu, kai Karembo, nimeona new girl, mbona tuachili episode 3? And I'm like, pesa inatoka wapi? I did that because nilikuwa na hiyo support, but sahi sina, ndatoa aje video? I have a lot of scripts in my mind, nimeandika zingine, nimejaza, nilikuwa naandika kwa kitabu ya A4 ya shule nyuma.
Ndio mnanikumbusha hadi mimi nikiweza toa.
Ukiangalia kitabu yangu ya CRE, kitabu yangu ya CRE imejaa wimbo nyuma.
Nilikuwa mnisa huko nyuma.
Ukichukua ingine ya biology nyuma kuna movie pages ka tano nimeandika movie.
Nyinyi ni wale hamkuwa mnalala time ya bio, si ndio?
So nilikuwa naandika, unapata mwalimu anafunza reproduction, we akili yako iko kwa huyu anafanya hii, huyu.
Mlikuwa mnaandika songs. Hapo reproduction uko na focus na hapo ndio naona Simiyu Junior alikuwa anapenda.
Ukiangalia mwalimu anaona una focus, biology imeingia kila kitu. But yeah, so challenges ni mob. Support Kenya hatuna ni support, like tupate tu mtu anatupush tu hivi kidogo tu, sisi we do our best. Mkiangalia videos zangu, mkiangalia videos za Brainees, mkiangalia videos za Liz, we do kai kwanza uingie ingia TikTok account yangu uone energy iko. Shida tu ni ile support ya we make it, we give you the best.
Okay.
So that's the
Now that umeongea about hiyo, umesema umeongelea kwa niaba ya wenzako that huwa mnajipush, mnafanya ni yenu, like you give it your best, right? So what's your aim? Like mfike mahali YouTube iwalipe, mfike mahali mpate support, like nini, mbona nini nawapush hiyo kufanya sasa hiyo kitu, like without, because uta create leo account ya TikTok upate una shoot movies lakini haulipwi. Unaenda unachukua do yako una shoot hiyo dance, umesema mna chwani ama so, unachukua so yako unaweka kwa nini, lakini like haina, haileti kitu. So ni nini inafanya mnafanya hiyo kitu without kuchoka?
That's the biggest challenge actually yenye umesema. We do a lot of videos, we shoot a lot of videos, but hakuna do inatoka out of it. Like hakuna clients juu si tunategemeanga followers hawalipi. Let me face the camera. Guys, mkiniona pale nje tafadhali msiniombe ya chai. Kwa sababu let me be honest. I get followers, yes, I have numbers. Brainees ako na numbers, but numbers hazilipi, haziturn kukua pesa kwa M-Pesa tafadhali. Noted. Thank you. Yeah, so kai numbers haileti do. Like kenye tunategemea ni hizo numbers zitupe exposure za kupata clients.
Unaona? Yes, tuko na numbers, inatupea exposure. Like msee akiangalia hivi ako na numbers, so if akido one of my things, itaenda viral. I'll pay her for this, I'll pay her for that. Si TikTok yenyewe inakaa hivi nafikiria leo napea Brainees 10K, sawa. 100K leo napea Liz, ako na followers wengi, ako na likes, TikTok inakupea 100K. Hakuna kitu kama hiyo. So kenye inatufanya to push ni tunataka exposure.
Hapo sasa hapo.
We need to make our families stable and make
Exactly.
Wow.
something out of it.
That's great. Familia hapa mkitajwa, hata mimi acha nitaje familia yangu, nawafanyia kazi, nawasomea, nawafanyia kila kitu. So hata niko hapa juu ya hiyo familia, familia yenye sijapata bado, si ndio? Kama mnaongelea familia gani? So kuna mtu pia hapa ananiambia this is going to Brainees. Mtu ananiambia hapa, okay, hii nayo ni comment ingine mbaya sana. Ananiambia mimi nimekuwa kwa industry ya film production for almost 3 years, ama kwa film production ndo sielewi inamaanisha nini, but yani inamaanisha kuwa TikTok. Lakini anytime, sikia venye amesema, anytime na post video yangu huwa inakuwa na likes 5 za familia.
Film production.
Kwani kuna this sacrifice yenye hawa watu huwa wana make so that you don't talk about it publicly ndo mpate followers na subscriber na likes?
No. Mi kenye naweza mwambia ni asi give up. I keep ni kupost. Kupost, kupost. Hiyo ndo kitu inasaidianga, si ndio Karembo, si ndio Liz?
Exactly, yeah.
Kupost. Si ati upost video moja leo juu imepata 5 likes ya nini? Ya familia, ati uachane nayo. Keep posting.
Lakini your life five walai.
To add on it, acha niongee. Unajua pia inategemea amepost nini, amepost na quality gani.
Exactly.
Lakini 5 hata kama unajua kuna mtu amepost kitu serious.
Unaona? Unajua obviously, for example, so unaweza shutiwa na kamera, si ndio? Huwezi niambia utapata tu likes 5.
Yeah.
Unajua at least iko clear, you're doing something reasonable. Unaona? Yeah, kitu kama hiyo, but asi give up.
Let me add on it. Ameuliza swali mzuri actually. I started from there. Nilikuwa nakaa kwa nyumba hivi na karekod tuka video nyuma kuna sufuria ya ugali chafu. Nyuma alafu na post. Trust me you, ilikuwa inapata like tatu. Afadhali uko na tano za familia. Mi hadi familia yangu iko inajua TikTok naitwa nani.
So unamaanisha huwa 5 aendelee tu.
Napata likes tatu. But you know how TikTok works.
Never, never, never.
TikTok ina work na inataka kuona commitment yako.
Commit, yeah.
Yeah.
Una post video ngapi per day?
Keep posting.
Post hadi sita. Yenye itaenda iende, hakuwezi kosa moja yenye hawezi kosa yenye inaenda. Trust me you, hawezi kosa yenye inaenda, inapata hadi 100 likes kama uko na 5. Ni commitment.
Na kuna mtu hapa ananiambia ati though niliitisha hii, nili comment kwa comment section ya Brainees na hakunijibu.
Jeez.
Acha sasa basi ajibi na hapo. Nimeona video zake mingi zenye ana repost watu hulike sana. Nilimwambia tu hata repost yangu hajawahi repost. Basi kwa niaba ya DSM mpe video moja repost yenu, that girl is doing a lot. Congratulations. Actually wameomba kwa niaba ya DSM urepost video yao moja. And
Ni nani huyo?
ni anonymous actually. Though anajiita Lisbeth. Amesema ati kuna time ali, yeah.
Wa ni mbaya.
Pia anaitwa Liz kumbe.
Hey.
Salale. So amesema urepost video moja at least ya DSM wa pia atakuwa amefurahia penye atakuwa.
So hebu acha kwanza, ngoja acha nirudi kwa ile.
Rudi tu nyuma. Ha?
Sitakangi niache kitu. Venye huyo amesema ati TikTok inataka quality. Unajua ushaluzisha huyo mtu hope. Kama ana hiyo pesa ya kushoot hiyo na hiyo kamera kama ana.
Anyway.
Mimi naweza sema tu like we shoot kenye utashoot, quality haimatter. Post, post. Huwezi jua. Rono ana shooting na simu.
Hata kama alisema.
Rono.
Hadi umefanya nikakumbuka, hadi mimi nilianza na hiyo simu. My first video iko chini, ni mchele mchele na ilipata 225 likes. Sitawahi sahau. Iko huko chini.
Yangu leo inafika 1K.
225 likes. Hizo haina views mingi.
Yangu leo inafika 1K.
Ilikuwa sijui na 1000 views kama ndio ngapi.
Yeah,
Hiyo video ilinishtua anyway. I post tu.
Nataka Keep posting, my G.
Kama yangu ilikuwa mchele mchele nikasoma.
I go follow you.
Yangu sasa ndio nafika 1 million.
Huyo mwenye ako na 5K ni DM.
Atume message request.
Atu DM. Tutapush account yake.
DM Karembo.
Tuma message request.
Tutaziweka kwa stories.
Umesikia mtazamaji, iwapo pia unataka ku actually this one sitakupea namba, najua umefurahi nitakupea namba yake, lakini ni umewahi DM tu pale tena wata reply, si uta reply?
Okay, acha.
Ebu hapo hapo kwa kureply watu wana complain a lot.
Namba hizi mbona unakosa ku reply?
Watu wana si huyo peke yake. Nikitembea hivi kwa barabara, Brainy, nilikwambia hii ujibu. Kai guys, unaweza pata video moja umepost, let me say one hour ago, iko na comments 1000. Nadanganya?
Hawezi
Hawezi reply zote.
Unashindwa una like.
reply.
Huwezi. Na kwa DMs naonanga DM zenu, lakini kuna DM zenye si uko allowed kunini kujibu 'cause niko under management, guys.
So unamaanisha hivyo?
Acheni sasa niwaambie hiyo leo.
Ni ukweli,
Unamaanisha hivyo ndo Simio aliona dust sababu alikuwa na intention nyingine.
Yeah. Ah, hapo sijaongelelea jamani.
hatujaongelelea.
So guys, ni hivyo. So, unaweza like comment ni mingi, ni mingi, huwezi jibu zote.
And Brainies, again to you.
Huwezi, guys.
People are telling me that Mhenga, actually we saw you posting a video and Brainies recently won an award. Na alishangilia sana. Go mwambie huyu mtu alikuwa anapiga kelele kwa background.
My bestie.
Nashukuru Mungu hatukumjua. Before we get into what that means, take us to the moment when your name was called. Where were you emotionally?
Jesus Christ of Nazareth Hospital.
So you mean Nazareth was an hospital? Hizi Biblia zitatuua.
Guys. We?
Na alikuwa ametulia tu hivi then boom.
Nilikuwa naumwa na kichwa juu ya kutense.
Ah.
Nilikuwa naumwa na kichwa, guys. Kutense juu ulikuwa unapata umekaa hivi na mtu anakwambia mimi ndio naenda kuwa best dancer. Kidogo kidogo ameita mtu mwingine, uko like rada. So nilikuwa naumwa na kichwa, then mafans wangu walikuwa wamekuja kunisupport. So ulikuwa like wale wenye walipanda juu, unaona ilikuwa imeandikwa jina yangu.
Yeah.
Hata sikutarajia aki. I love you guys. I love you guys so much. Wengine ni Brainies Empire. Nawapenda sana. So like mi nilifeel tu cause nilifeel vizuri. Sikutarajia siku moja ndapewa award juu ya kuact, juu ya movie. Sikuwahi jua. Juu ya nini? Nilijua Maria ndiye ataenda kunishutia movie. Unaelewa? Sijui kama mna get.
Tunakuchota.
Ni God manze.
So Brainies, what was the first thought that crossed your mind before upewe your award? The first thought ili cross your mind yako after umeona watu, mtu amesema mimi ndo nimeshinda, then your friend mwingine ndo anaitwa, like wewe sasa ulianza kufikiria nini?
Mi naye
Watu wamekuja kusupport, familia imekuja, friends wamekuja, then like ukiwaona hivyo una feel kama pia unaenda you are failing. Like what your first thought?
Mimi Mi nilijua nitashinda, lakini nilikuwa na pressure.
Ama ulijua utashinda?
Hapo siwezi danganya.
Wow.
Nilikuwa na pressure but nilijua nitashinda. Like mind yangu tu ilikuwa inaniambia ni wewe na ni wewe na. Alafu then mamangu pia alikuwa na mimi bumper to bumper, my manager, my big mom, sitaki kumtaja cause yuko allowed kumtaja. Yeah. Like walikuwa ile ni wewe na ni wewe na tunaenda na ni wewe.
Wow, that's great.
So
And that award represents a journey, right?
exactly.
What chapter of your story do you think the judges were actually recognizing?
What part of?
What part of your life do you think the judges were actually recognizing ndo akakupea hii award?
Acha ni explain. Unaona kwa movie zangu utaona jina yangu ndio kila kitu. Na ni ukweli na sio rahisi. 'Cause huwezi direct uko kwa scene.
So,
Huwezi supervise script uko kwa scene, si rahisi. Guys, hebu imagine hizo movie zetu na shooting kuna vitu tu sahau. Ja nini? Mimi ndo nafanya everything. Na supervise na direct. Na kwanza mimi sitakangi mchezo. Mnajua, si mnajua my guys.
And she once told me that Mhenga, siku moja tukishoot na wewe tutakosana. DSM Media tuko na producer hapa mkali, anakoshua ataweza kuhandle because
Producer handle, handle. I'm tired. But guys, mmeona sija post, watu wamekuwa wakiuliza.
shida ni ile hata ndo wameuliza tu sasa hivi venye tunaongea sasa hivi.
Watu wamekuwa wakiuliza mbona si posting YouTube?
Yeah.
Mmekuwa mkiuliza guys.
Vile Karembo amesema, si rahisi. Pesa ya kushoot hizi movie sio rahisi, like sio rahisi kupata, then ziko very expensive. Unaona? Alafu YouTube yangu ilikuwa na problem, account yangu ilihackiwa, watu si wazuri. Account yangu ilihackiwa, kuhackiwa, management yangu ikaweza kurudisha, but ilikuja kama iko na shida na AdSense. Watu wenye mnaelewa YouTube, ilikuja kama iko na shida na AdSense. Yeah, wenye walihack walifanya mambo mbaya mbaya. So nikaambiwa inahitaji time ndo itengenezwe. So siwezi post. Hata sina video ya kupost.
Ah, ni mbaya guys, ni mbaya.
Yeah.
Lakini pia kawe ni scammer huko nje jo. Mtu ana grow alafu unafanya hivyo. Lakini sawa tujie utaja God, God pia anakuona. So did winning change anything for you, your confidence, your direction, your plans, winning the trophy?
Meaning?
Tangu
Yeah. Yeah.
How do you feel ukitembea hapo nje you are the best actor of the year, like Kenya mzima?
Na God.
Ah.
Na God.
Mambo ya Mungu. So now to be honest, does winning an award bring pressure or does it feel like you now have a standard to maintain, ama juu umewin sasa unajua kuna pressure nani atakuwa next year mwenye atashinda?
Yeah, exactly.
Because kila mtu sasa hadi mimi nafanya bidii nikufikie.
Lazima, 'cause lazima uwekwe.
Ajua hadi Karembo next time anatamani kufika penye huko. Na we pia lazima pia maintain.
Yeah.
So hii kitu inaleta nini? Inaleta pressure ama inaleta tu hiyo ni kutulia sasa nasema I'm the winner? Imekupea tangu win umekuwa na pressure sana ku maintain the title.
Inaleta pressure. Tangu ni win. Lazima umaintain. Juu watu watashindwa umeenda wapi. Kama example, mnashindwa mbona si post. Beza DM yangu ni tu mbona upost, mbona upost, mbona upost, na mafans watakangi kuelewa. Fans sijui mbona mtakangi kuelewa.
Fans tumekuelewa leo. My viewers.
Fans watakangi kuelewa. Hata uexplain aje au wanataka movie.
Hatukuwa elezewa, sasa leo tumekuelewa.
Then guys mnasema mko like Brainy andika movie yenye sijui iko na nyumba kubwa. Brainy andika movie kama hii. Guys, nyumba kubwa natoa wapi? Najaribu tu. Najaribu. Yes, hizo movie ziko. Ziko actually. Ziko. Kwanza niko na movie yenye imeanza episode 1 hadi episode 130 something. Na hata bado haijafika quarter. Bado haijafika climax.
And connect with Don has a very good house.
Hebu imagine guys venye iko.
Huyu jamaa ako na nyumba kubwa sana.
Hebu imagine guys.
That's a good friend of mine, ako na nyumba kubwa sana. Na huwa ana offer hadi kufanyia ndani shoot. Connect with that guy. He's a very sharp boy.
I need a producer in short.
We have him in the house.
Watu wengi wananiambia hivyo.
Actually, the same media will give you the best. Trust me on that. I know you don't trust your fans maybe.
Yeah. Then I trust my fans.
You don't trust your fans?
By the guys, kuna nini?
Okay.
Unani anatupatia copyright ashindwe. So guys, kuna hao watu wa Maisha Magic. Niko kwa hizi group za theater. Like Kenya walikuwa wanataka a movie yenye iko na family dramas. Imagine niko nayo, niko na Kenya wanataka hadi venye wana explain niko na kitu wanataka, but wanataka ikiwa imeshootiwa guys. Guys, I need a producer, Jerry.
Inshallah atapata siku moja. So, Karembo and Liz, let me start with Karembo. You watching Brainies win, what goes through your mind? Does it motivate you? Create health competition or something else entirely?
Me at first, akisema ukweli, nilikuwa hivi. Actually, sitasa.
Ama ni ulipiga nduru fulani hivi safi? Si, ni ile tu sina lawyer, lakini ile nduru ilitoka pale hadi kwanza nilikuwa nimevaa earpod.
Nilikuwa hivi. Nilikuwa nimeshikilia glass sitaisahau, nilikuwa nakunywa maji. Nilikuwa hivi. Nilisikia Brainies na nilikuwa na mamangu, sitawahi sahau. Ni jana alipostingi hiyo kitu status. Nikasikia kwanza, unajua alipost ile yenyewe like ni kitu ni kama mnategea.
Tumengoja sisi wote.
Tumengoja. Nilikuwa nimeshika hivi glass. I saw nilimwagia sister yangu hiyo maji. Mamangu alinipiga kofi. Peleka makelele huko. Ile design nilipiga nduru kwa like me seeing Brainies win ni win yangu, cause the more effort Brainies anaput ndio the more energy ananipea. Ananipea energy ya kai. Brainies ni mdogo wangu, sasa kama amefanya hii, I can do it. Acha niite Brainies leo tuongee, tuone next tunafanya nini. Because before niachilie The New Girl on YouTube, nakumbuka niliambianga Brainies, nakwambia Brainies kuna movie ingine nimeandika, Hii utapenda. Tunaishoot kesho. You remember? Tunaishoot kesho. Brainis utaiona. Like the first person niliambia about my movie ni Brainis. So seeing Brainis win nika win kwangu. 'Cause ni mimi ana motivate, like ni mimi anaonyesha Karembo ni wewe next. Ni mimi niliwin award, ni wewe, mi nataka kukuona next. Like hivyo ndo mi na feelingi ni kama Brainis anatry kuniambia ni wewe nataka kuona hapo next. So me seeing her win,
Wow. Ilikumotivate sana, si ndio?
nilisikia tu fiti.
Acha tusikie kwa Liz na yeye.
Mi kwanza acha mi sikuwa najua kwanza, in short alikuwa amenominatiwa. Nilikuwa kwa nyumba na scroll tu simu. So nikapatana na video and I was like, ai, kwani Brainy alinominatiwa lini? Kasema acha ni watch. So kuwatch nikapata wanataka ku announce. Nikasikia ametajwa, nilishtuka kwanza, nikafurahi, nikasema we ni God. Ni God juu Brainies amepitia ndo afike mahali amefika.
Wow.
Personally nimewitness. Na pia anani inspire na ni motivate sana.
So, So, and this bring hii inaita attention yetu sana. You know, there are people watching this. Na kuna watu wanasema ati maybe okay, wanafikiria talent peke yake mtu anaweza make it. Like, talent inaweza pea mtu kitu anataka. Are you trying to, okay, according to you, is it a dangerous advice ama ni advice unaweza pia kubaliana nayo? Because umetaja Brainis, umesema amekapitia na sasa hii hadi penye amefika hapa.
Okay, it's not a dangerous advice because inaweza saidia.
Actually not inaweza, inasaidia.
Inaweza. Okay, yeah, inasaidia.
Okay.
Can I answer that?
Inasaidia.
Aha, yeah.
Juu
Hiyo ni dangerous. Hiyo ni dangerous advice. Lakini pia ina depend. Lakini hiyo ni dangerous. Ngoja. Hiyo ni dangerous. I depend, Brainis.
Aha, tuambie mbona. Aha.
Ngoja, let me tell you something. Uko na talent. Issue ni hii, unataka kutumia talent yako kujibamba, kukutoa kwa block, ama unataka kutumia talent ifanye nini? Hiyo ni swali ukiwa na talent unafaa kwanza kujiuliza. So now hapa ndio sasa ina depend, inaingililia. Brainis alikuwa na talent na alikuwa anajua exactly ni nini anataka. Ako na talent na ako na knowledge na ako na wisdom. Kwa hii talent yangu najua kufanya hii, najua kufanya hii. Kwanza una recognize ni nini unaweza fanya. Hiyo ni talent yangu. Yes. Be proud of it. Now make a goal from it. Huwezi sema tu niko na talent nitanipeleka mbali na you do nothing. Au shoot au fanye nini? Niko na talent ya kudance. Una dance kwa nyumba, nani ataona talent yako, to be honest? Hauwezi onekana na talent yako. If you want your talent to put you somewhere, jirecognize.
Ilete ground.
Ilete kwa ground, ilete wasee waone. 'Cause hauwezi saidiwa na wewe peke yako. We all know.
And that's what we are doing. DSM Media, kumbuka tunapeana hizi chances za watu kushutiwa. Kama unajua kudance, hadi tumeenda Felma Park. Actually the day nani Nasieku was shooting hiyo video alikuwa na trend hiyo siku. Ni the ina trend sahi, sijui the moves yenye nani akiwa na kina Klaus. We were there with them, tulikuwa Felma Park mchana. Tukashoot pale pia ma dancers wenye walikuwa upcoming hapo. Tuliwapea chance ya kushoot hizo dances. That's why pia tunataka kuanika hizo talents, ndio? And hatukujua pia Nasieku hizo moves zake ndo zitanasa hiyo siku. But all the best, tulishukuru because pia tulikuwa hapo na Klaus akituambia venye industry iko, na tukamwambia we are friends with one of their team Brenisa, akasema ah, hao ni watu wangu wazuri sana, na pia aliwasalimia. Alisema in case tupatane kwa show niwaambie aliwasalimia, and I was very happy because tunawajua. So Brainis, hebu ulikuwa unasema hapo wewe hiyo si bad advice. Nataka tumalizie because kuna mtu ananiambia swali yangu nayo unaruka, lakini hebu jibu kwanza hiyo.
Nishapotea, hebu uliza tena swali.
Hiyo advice unaona like is advice yenye talent inaweza kufanya mtu a make it, ndio like?
Oh. Talent inaweza. Aki inaweza, Karembo. As long as una believe in yourself,
That's it.
as long as una work on it. Na usikie vitu zenye watu wanasema. Kwanza hiyo, kusikia vitu watu wanasema. In short, do what you can.
To get what you want. Unaona? Kama mimi, acha nafanye for example yangu. Mimi na shoot movie zenye najua nikiita huyu atakuja. Na shoot movie yenye najua, let me say, tuseme kamera, maybe movie nafaa kushutiwa na 2 days, so inabidi niandike movie ya one day enye najua tutashoot one day, juu hii kamera itakuja tena siku ya pili, juu sina pesa, mna get? So na try kufanya kenye naweza kufika Penye nataka.
penye unataka. Oh.
Mnaelewa? 'Cause mi goal yangu sio kushoot hizi script fupi fupi.
That's great.
I have movies, guys, niko nazo, lakini siwezi shoot, but na try mali naweza, mna get? Yeah.
Wow, that's great, and this is a very great session ambayo tumekuwa nayo as DSM Media na tumepata hawa wasanii wenyewe nao ni wa deadly, eh? So acha pia tuambie tu tukifinalize, tukimalizia. What's coming next of you, Brainies Empire, Brainies Talent? Nikisema Brainies Empire meaning unaongelea kwa niaba yenu wote hapa. Karembo pale najua pia kuna plan zake hii mwaka, si ndio? So give us your reasons to keep watching your journey, because many of people wanasema wanataka kuendelea kuwa watch na wanataka kwa support hadi mfike pale penye mtaka, na wamesema Karembo atakusupport hadi ukuwe mfupi zaidi. Ni sawa tu guys, lakini huyu ameingia tu live, lakini sawa tu.
Direct.
So what should we expect in 2026, at the end of the 20 or 2026?
2026.
Yenye itatu keep or kutumotivate tuendelee kuwatch journey yenu.
In Jesus' name.
Because I personally wanna watch hizo movie zenu, I really watch them. Sasa nini itani motivate mimi kuendelea kuwa watch?
In Jesus' name.
Amen.
Hizo movie zenye mnatakanga hizo, sijui ziko na nyumba kubwa, zenye ziko soon mtakuwa mnaziona. Akiona nilijipromise, sijui itakuwa aje. Mungu sasa hapo nimemwachia. Kama sita shoot this year, hapo sasa Mungu atakuwa ananichukia. Guys, soon one of my movies series itakuwa kwa TV. Hiyo ni kitu nimejipromise, msinifinyie. Yeah, like keep watching my movies, keep subscribing, like, share and comment.
Anasema keep on subscribing, liking, sharing, yote anasema. So pia nikinasa namalizia na this fumbo la question. Kuna mtu anasema that imagine a 14-year old child ame right now ako na real talent, but they are scared of failing, scared of judgment, scared no one will take them seriously. Nyinyi pia mmesema hizo vitu mlipitia, si ndio? What one word yenye unaweza mwambia tu directly pale? Najua watu wengi wanawatch na watoto kwanza wanawapenda sana. Brainies mostly nimepata akishoot na watoto na watoto wanampenda sana, so wale watoto wanataka kusikia hiyo part, most of them wanataka kusikia hiyo part. Nini unaweza waambia?
Mi naweza wambia, first of all, hao watu wenye niko nao hawa Brainies Empire, hey. Like before akuwe hivyo venye wako saa hii, hao watoto walikuwa waoga, hawajiamini, wengine hadi wako wanajua kudance venye mi hadi nawaonanga sahii niko like, huu ni Wambo, huu ni baby, huu ni Bri, yani au konga wanajiamini. Mi kenye tu naweza waambia, kujiaminia na kutosikia maneno ya watu. By the way, kusikia maneno ya watu, cause ulikuwa unapata tuko training, huyu amesema sijui Khadija juu kudance, sijui Jasi hata juu kufanya hii move. Ukiacha kusikia maneno ya watu utaenda mbali, na keep pushing, na usiangalie nyuma, angalia mbele. Hivyo tu ndo naweza waambia.
Acha tusikie pia upande wa Karembo, unaweza ambia nini mtu such, because that advice imefika though. Brainies, watu wanakulaumu, wanasema nowadays tumekuona na mtoto mdogo anaitwa Brandi ama nani. Tuli expect juu una mentor ungekuja na yeye, lakini ni sawa tu, mambo ya God. Karembo, twende nalo.
Mi kitu moja naweza waambia, we fall, tunaamka, we wrap up the dust and we continue the journey. Yes, mi sitakudanganya ati utaianguka, utaisikiza mtu alafu uanguke. We fall, tunatoa dust, tunajipanguza, tunang'ara na tunaendelea na safari, 'cause kana niko mbali na ndio tuko quarter ya safari.
Na kuwakumbusha tu hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Lazima tutafika. Hapana, tutapitia Machakos.
Mmesema mpitii Singapore.
Tutapitia Macha.
Bado tuko kadi siku zote.
Tutapitia Kitui actually. Okay, so yeah.
Kitui walai.
Tutaanguka, yes. Tutaamka. Na bado tutaendelea na safari, because if you have a goal, unajitambua, unajua ni nini unataka. Trust you me. Utaamka na uimagine tena bado hujafika, utaendelea na safari. Ni kama mtoto mdogo atumwe maziwa, ategwe pale nje na mawe, ataanguka, amke, angalie angalie watu hawajamuona, alie kidogo na aendee maziwa mahali ametumwa. Juu anajua akirudi bila maziwa ni kesi. Hivyo ndio kunaendanga. Lazima uanguke, na ukianguka usishindwe kuamka. Utaamka na utaendelea na safari, na hiyo ndio life. Na hapo ndo unafikianga goal. Hizo ni zile majaribu God anakutumianga hivi, anakwambia hebu tuone kama wewe ni strong hiyo design, juu nikikubless nitakubless sana, tuone kama unaweza handle blessings zangu. Hivyo ndio God ukam. Atataka kuona hizo ni temptations unasikianga hadi Jesus alipitia. Ile yenye lazima kwanza u overtake, ndio Mungu akikupea blessings mingi jua kuzihandle. Na hivyo ndio kuwork. Lazima uanguke, na ukianguka unaamka na unaendelea.
Wow, that's great, and that's what we call virgin wisdom.
Yeah.
Yani wisdom ijawahi tumika mahali. I know my producer is lacking virgin wisdoms. Zile wisdom anatumia ni zile tu zenye zimetumika tumika huko nje. Let's hear from Liz.
Okay, mi niko na few words. Ya kwanza ni never give up. Ya pili, sky is the limit. Alafu ya mwisho ni nani kitu unafanya ndio kitu utavuna. So you reap what you sow.
Yeah. And therefore guys, ni kuwakumbusha tu tunashukuru, wanasema kwamba ati aisifuye mvua basi imemnyea na aisifuye jua basi imemwangaza. Mimi nawashukuru my beautiful viewers, my handsome viewers. Sijasema ni mimi nimesema hiyo, ni sijasema handsome viewers hapana. Hiyo ni Brainies angewaambia, lakini kaja waambia basi amjambamba. So nashukuru sana. Tunashukuru pia the Brainies Empire. Nashukuru Liz, nashukuru Karembo pale kwa kututrust kama DSM Media, sababu this is the only media that is trusted online kusambaza ukweli na kuleta burudani. Na kukumbusha tu, Mhenga G jina langu, na siku zote DSM Media.
Okay, so guys, leo tulikuwa show was lit, was awesome. I loved it. And stay tuned, guys. Follow DSM Media on TikTok, Instagram, Facebook. Ukitaka kwenda X pia si shida, enda X. Like, share, follow, subscribe. It's all about good vibes, and inshallah, we come here, we see good talents, new things, new people, life stories, na hizo vitu zote manzi. Niambie kama yuko DSM, uko wapi? Come see my story, come see Brainies, come see a lot of young talents out here. Come hear the story. Let's vibe. Huh? Let's just vibe. And I would like to kai hapo takati. Sawa. Hapo takati ni continue. I like to big up my mom, Alice. Hey mom, nakupenda. I like to big up my sis, Michelle, Mishi Bonels. I like to big up my brother, Deno Dimond. I like to big up my crew, SQS, Musa Arts, T-Channel Vo, Panther 047, Saka Boy, mtu wa Arsenali. Big up manze. Big up my family, Musa Arts. Big up my family, my mentor, Chiluba the One. Big up the One Studio. Big up everyone manze. Nawapenda. All comes from my heart. Let's meet in the next one. Clack it.